أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na hutuba yetu, na tulikuwa katika sehemu ya kuhitimisha nukta mbili ambazo zilikuwa zimebaki katika sifa miongoni mwa sifa za elimu inayoweza kumzalisha khalifa. Nukta namba 7 ni kuwa mfumo wa elimu sahihi hauna budi kuruhusu uchambuzi na utafiti wa elimu na fani mbalimbali duniani kote. Elimu sahihi inayoweza kumfanya anayesoma, inayoweza kuipatia jamii ya wasomeshaji kuwapata viongozi watakaoongoza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima iruhusu utafiti, ni lazima iruhusu uchambuzi. Watu wajikite katika tafiti mbalimbali katika elimu ya mwongozo na katika elimu ya mazingira. Kihistoria, kupitia suala la uchambuzi na utafiti, inaonyesha kuwa Waislamu walipoelewa jambo hili ndio walioiletea dunia maendeleo tunayoyashuhudia katika ulimwengu tulionao. Ukiacha mbali katika karne nyingi zilizokuwa zimepita, lakini ukija katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliofuatia, Qur'ani sehemu kubwa imefanya ufupisho na imetoa majukumu ya kufanya tafiti. Aya za Qur'ani kiuhalisia ni maarifa yote ambayo tunayapata katika maktaba duniani, muda wa kuwa yale maarifa hayana dosari. Yale yasiyokuwa na dosari yote yanatokana na uchambuzi, utafiti wa aya za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi, sema kama bahari zilizoko duniani ingalikuwa ni wino wa kufanya uchanganuzi wa maneno ya Mwenyezi Mungu, la nafida al-bahr, bahari zingalikwisha, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika kufanya uchanganuzi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukienda katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha kama ingalikuwa bahari tulizonazo duniani zikatumika kama wino na miti tulionayo duniani ikatumika kama kalamu za kuwekea wino kwa ajili ya kufanya uchanganuzi wa maneno ya Allah, miti yote duniani ingalikwisha na bahari zote duniani zingalikwisha, bado mngalikuwa hamjamaliza kufanya uchanganuzi. Kisha sema hata kama ingaliletwa baada yake zikaletwa mara saba, bahari zilizoko duniani zikaletwa mara saba, sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, bado isingaliweza kumaliza uchanganuzi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ukitazama aya hizi zinaonyesha kwamba Waislamu wanatakiwa kusoma aya zile kwa mazingatio na watoke wakafanye tafiti mbalimbali ili kutoa nafasi ya utekelezaji wa sheria na kanuni mbalimbali alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na nyakati na mazingira husika. Ukirejea kwenye Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa mfano, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Je, watu hawaoni namna gani ngamia alivyoumbwa? Afala yanzurun ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at, na mbingu namna zilivyonyanyuliwa. Wa ila al-jibali kayfa nusibat, na namna milima ilivyosimikwa. Wa ila al-ardi kayfa sutihat, na namna ardhi ilivyofanywa kama tandiko, ilivyotandikwa. Aya hizi ni fupi mno, lakini katika kuona na kukusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kuangalia tu hivi, bali watu wakatafiti kuhusiana na maeneo yote haya, na hiyo ni kama sehemu tu ya mfano. Watu waende wakamtazame ngamia, si kwa kumwangalia kwa jicho tu hivi. Watu walipotoka pale wakenda wakamfanyia upasuaji, wanataka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehema yake na hikma zake, namna alivyoumbwa ngamia. Walipotoka pale wakajifunza mpaka namna ya kufanya surgeries kwa binadamu, namna ya kufanya operation kwa binadamu, kutoka katika kufanya operation katika upande wa ngamia. Kwa hiyo ni aya fupi, lakini inahitaji watu watawanyike, waende katika fani mbalimbali. Katika ulimwengu tunaoishi, unaweza kukuta katika nafsi ya mwanadamu kuna mamilioni ya watu wamesoma fani mbalimbali kumuhusu binadamu, kila mtu kachukua kaeneo kake. Kuna anayehusika na jicho, kuna anayehusika na masikio, kuna anayehusika na meno, kuna anayehusika na magonjwa ya ndani, kuna anayehusika kwa binadamu peke yake. Waweza kukuta mamilioni ya watu yametawanyika katika fani mbalimbali kwa binadamu peke yake. Ukienda kwenye milima utakuta pia watu wametawanyika kwa fani mbalimbali, lakini hili ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo mahitaji ya Uislamu, kwamba Waislamu wafanye tafiti. Na kana kwamba haitoshi, katika upande wa elimu ya mwongozo, elimu ya dini ya Uislamu, kama watu watakosa kufanya tafiti, watabaki kung'ang'ania maarifa aliyofunzwa na mwalimu wake, na ataishia hapo. Maarifa hayo kuna maeneo hayatofanya kazi. Uislamu unahitaji watu wafanye utafiti ili iwawezeshe kutekeleza sheria za Kiislamu katika maeneo mbalimbali na nyakati tofauti. Ni lazima watu wafanye tafiti. Kama hakutofanyika tafiti, kama watu hawatofanya uchambuzi, wakabakia kwenye kaeneo tu aliko kakariri kwenye hadithi ama akakariri kwenye mawaidha aliyoyasikia redioni au kwenye YouTube, kuna wakati atashindwa kutekeleza kanuni na taratibu za Uislamu, kwa sababu jamii ya Waislamu haina tafiti, haifanyi utafiti wa aina yoyote. Na kwa ubaya wa bahati inaweza kutokea hapo ikasababisha mitafaruku mikubwa kabisa kijamii, kwa sababu mtu ameng'ang'ania na kitu kamoja, hajafanya utafiti.
Unapopata kufanya utafiti katika elimu ya mwongozo, inakupa nafasi ya kutekeleza Uislamu kwa wasaa, kwa namna iliyokuwa nzuri. Hautotia tashdidi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dini ya Allah ni nyepesi, atakayetia tashdidi hii dini itamshinda. Kama mtu hafanyi utafiti, hasomi, hafuatilii watu wengine wanasemaje, hafuatilii mazingira tofauti, anaweza kujikuta mazingira fulani akashindwa kutekeleza fiqhi katika utaratibu unaostahiki. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika ujumla wetu akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, sema tembeeni katika ardhi mkatazame upi ulikuwa mwisho wa watu waliomkadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, sema tembeeni katika ardhi muangalie upi ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Hapa pote panahitaji watu wasafiri wafanye tafiti mbalimbali kupitia mazingira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mfano wa mwisho katika sehemu ya kutuagiza tufanye tafiti, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'i albasar hal tara min futur thumma irji'i albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'a wa huwa hasir. Yeye Allah ndiye aliyeziumba mbingu saba, tabaka juu ya tabaka lingine. Hautaona dosari yoyote katika uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farji'i albasar, hebu rejesha jicho ukatazame tena mbingu za Allah. Hal tara min futur, je, kuna kasoro yoyote unaweza kuibaini? Thumma rji'i albasara karratain, nenda katazame tena mara mbili mbili. Yanqalib ilaika albasar khasia wa huwa hasir, jicho lako litarudi hali ya kuwa limekinai, limetosheka, limethibitisha kuwa maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayana dosari. Kilichokusudiwa hapa haitoishia tu kwenda pale ukaangalia kwa jicho. Hii kutazama mara mbili mbili ni watu kufanya tafiti zinazowezekana kuyajua yanayohusiana na mambo ya anga. Mtu atoke pale aseme sadaqallahu alazim, aseme fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kutokana na kile alichokiona katika utafiti wake. Ndugu zangu katika imani, nukta ya 8 katika sifa zinazoweza kuifanya elimu tunayoisoma ni elimu inayoweza kumwandaa khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haina budi kuruhusu ikhtilafu kati ya wasomi tofauti, bali na wanafunzi wao, bila kuvunja kanuni za ikhtilafu katika taratibu za dini ya Uislamu. Elimu inayoweza kumwandaa khalifa ni elimu iliyoepukana na kuwalazimisha watu kuwa na fikra na mtazamo mmoja katika taaluma. Elimu ni lazima iruhusu kuwepo tofauti miongoni mwa wasomi, ikhtilaf. Muda wa kuwa namba 7 ilikuwa inatuagiza kufanya utafiti, namba 8 lazima itokee. Yani kutofautiana lazima kutokee kwa sababu ya utafiti. Watu wanapofanya utafiti wanagundua masala tofauti. Ndiyo maana katika elimu ya mazingira ambako watu wengi wametokea kufanya tafiti kuliko wakati mwingine katika elimu ya mwongozo, unaweza kukuta katika topiki moja au mada moja Wametoka mamilioni, wote wanashughulika na jambo hilo, wanashughulika na jambo hilo. Katika masala ya utafiti ndiyo anayoweza kutoa dawa za aina tofauti kwa ugonjwa mmoja kwa sababu ya utafiti. Na kinachotokea katika dawa za namna tofauti kwa ugonjwa mmoja, watu pia ni wa namna tofauti. Si kila dawa, si kila mwenye ugonjwa huu anaweza kutibiwa na dawa hiyo. Wanaweza kutokea watu sita wana ugonjwa mmoja, lakini huyu akatibiwa na dawa hii na huyu isimtibu. Hii ni katika masala ya kutafiti. Kwa hiyo ikitokea mtu akasema dawa inayokubalika ni hii peke yake, hapa tunaweza kujikuta tunasababisha maafa makubwa kwa sababu ya kuondoa ikhtilafu, kuondoa kutofautiana katika kuona. Muda wa kuwa watu wanafanya utafiti, ni lazima waje pia na maono tofauti na mitazamo tofauti, na mitazamo yote inayo misingi yake. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtakapotofautiana mkaja na maono tofauti, basi yarejesheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, popote mtakapotofautiana katika jambo lolote, hukumu yake mtaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ulimwengu wa Waislamu ni lazima wawe free, ni lazima akili ziwe flexible kupokea mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kujitokeza, iwe ni katika elimu ya mazingira au ni katika elimu ya mwongozo. Ni lazima watu wafanye tafiti na lazima waruhusu ikhtilafu, mitazamo tofauti katika kuufanya Uislamu uweze kutekelezeka vizuri katika elimu ya mazingira au katika elimu ya mwongozo. Qala Allahu Ta'ala, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, hakika wale wanaoifarakanisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Uislamu, na wakawa makundi makundi, kila mmoja anajitapa kwa la kwake na kuwaona wengine hawafai. Lasta minhum fi shay, wewe huna uhusiano nao hata kidogo. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale wanaopata maarifa wakawa na mtazamo fulani, alafu wakawabeza wengine, na wote wako kwenye dini moja, kila mmoja akawa anajitazama mwenyewe, hakubali katika upande mwingine, lakini bado anamhukumu kwamba mtu huyu hafai. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wale walioifarakanisha dini yao kisha wakawa makundi makundi. Lasta minhum fi shay, we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wewe si chochote wala hautokuwa na mahusiano nao kwa namna yoyote. Na ukirejea pia katika Suratul Rum, Allah subhanahu wa ta'ala asema munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Nyenyekeeni kwake Mwenyezi Mungu na mumche yeye peke yake, na simamisheni sala, wala msiwe katika washirikina. Moja katika sifa za mushrikin, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wanaifarakanisha dini yao na wakaifanya kuwa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia yale kinachoyashikilia. Mitazamo inayotokana na maarifa mtakayoyapata, iwe ni katika elimu ya mwongozo au ni katika elimu ya mazingira, isikufikisheni pahala pa kuifarakanisha dini. Tupokee mabadiliko, tupokee mitazamo. Ufike pahala uone huyu anaona tofauti na mimi, na wala hakuna tatizo. Katika yale ambayo hayakutoeni moja kwa moja katika dini, Ni lazima tukubali, ni lazima tupokee, kwa sababu watu wanafanya tafiti. Unaweza kuwa na mtazamo fulani katika dini na ukajihisi wewe umepea kwenye kuona na wengine ukaona hawafai, kumbe utafiti wako wewe ni mdogo. Na ukiwa unafanya utafiti, kwanza unapunguza hata kiwango cha utoaji wa fatwa. Katika utoaji wa fatwa utaangalia misingi, lakini kuna maeneo ambayo watu wanafanya juhudi, anafanya utafiti, anagundua jambo fulani. Kila mtu ambaye katika taaluma anayo nafasi ya kufanya juhudi katika utafiti. Tuna mifano mingi katika historia ya Uislamu. Mwalimu yuko darasani anafundisha, mtu anakuja, mtu wa jamii anasema, samahani, kumetokea mtihani, tumepata msiba, mama mjamzito amefariki. Watu wanauliza, tunamzika pamoja na mtoto wake kwenye tumbo au tunapasua tunatoa mtoto? Mwalimu kwa haraka anaona kwa tafakuri yake, anahisi mama huyu atakuwa ndiye anategemewa uhai wake na uhai wa mtoto anategemea uhai wa mama. Kwa tafakuri yake anasema, waambie wasipasue maiti, wazike tu hivyo hivyo. Mwanafunzi yuko darasani akasikia ile, akasema mbona kama hapa mimi natofautiana na mwalimu, alafu hakumwambia. Ile bana ameondoka, anakwenda kutoa taarifa wamzike hivyo hivyo. Anatoka mwanafunzi darasani, naomba kutoka mara moja. Akatoka, anamkimbilia yule kaka, anasema ustaz, anasema alisahau kidogo, anasema mumpasue yule mtoto, kama atakuwa amekufa ndio mtamzika kila mmoja kivyake. Wanaenda kupasua, mtoto yuko hai na akaendelea na maisha. Baadaye wanasema da, yani mwalimu asingemtuma yule kijana, sijui ingekuwaje. Unaionaje? Unaonaje katika sehemu hiyo? Alafu wewe ubaki kusema mimi ni mwalimu nimesema. No, kuna baadhi ya maeneo panahitaji uwezo wa na kila mtu kuwa mwalimu. Kwa mfano haimaanishi kuwa mwalimu kwa mfano haimaanishi kwamba una uwezo kuliko watu wote unaowafundisha. Uwezo wa tafakuri na uwezo wa kuona unaweza kuwa tofauti. Ndio maana inasisitizwa sana hata kwenye kufundisha kutumia mijadala, kwa sababu na we pia unaweza kusoma kutoka kwa watu, kwa wanafunzi wako. Kwa ndugu zangu katika imani, bahati mbaya tulionayo, ulimwengu tulionao leo, inasikitisha sana unapokwenda kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, namna watu wanavyotukanana, tena ni watu waliozama katika maarifa na zaidi katika upande wa elimu ya mwongozo. Katika elimu ya mazingira, mtu anaweza kunukuu kwamba nimemnukuu fulani amesema hivi, ila katika utafiti wangu nimegundua kitu tofauti, nimeona 1 2 3. Haukuti sana ile mijadala ya kutukanana, lakini njoo katika dini yenyewe, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, waliofarakanisha dini ya Allah, kila mmoja akabeba kakwake na akaamini yeye ndo yuko sahihi, wengine wote wamepotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatakuwa na mahusiano nao, licha ya kuwa wao wanaweza kujiona kuwa ni bora kuliko wengine. Tufanye utafiti katika dini ili tuweze kutekeleza Uislamu katika njia nyepesi. Liko jambo ambalo kwa mazingira ya Tanzania hauwezi kulijua mpaka uwe kwenye mazingira ya nchi nyingine. Kwa hiyo lazima utoe fatwa kulingana na mazingira husika, na hauwezi kutoa fatwa hiyo kama hauna utafiti, haujafanya utafiti, sio msomaji mzuri, hausomi mawazo ya wengine. Inafika pahala, kuna mtu anafika pahala anasema ni haramu kusoma kitabu kilichoandikwa na fulani. Katika ajabu kabisa. Muda wa kuwa mtu amesoma Qur'an, ameielewa vizuri, soma chochote, wewe utaweza kuchanganua kwamba hiki kwa mujibu wa Qur'ani kimekataa, kwa mujibu wa Sunna kimekataa. Lakini wakati mwingine unaweza kukubaliana na ukakuta wepesi pia na wewe katika utekelezaji wa dini. Ndugu zangu katika imani, tukiweza kutekeleza kanuni hizi katika uendeaji wa maarifa, Tunaweza tukafika mbali, lakini kama tutakuwa na akili mgando, kile ambacho mtu anakijua ndicho anataka watu wote wakijue, tutabaki kwenye mitafaruku katika mambo ambayo hayana msingi wowote. Fatwa nzuri, fatawa nzuri ni mtu ambaye atauelewa Uislamu kwa misingi yake, halafu katika kutekeleza akatazama mazingira na namna ambavyo atakuwa hakukiuka ile misingi, akajitolea fatwa mwenyewe. Akikwama zaidi ndio inakuja fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni sasa wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu watakaoshikamana na maarifa haya katika kusoma na kusomesha, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alete nusura katika umma wake.